Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahidi alqahhar almuhadhdhir lisaliqi ad-dar shaghil an-nas bimuraqabatihi wa idamati al-afkar wa mulazamati al-itti'adh wal-iddikar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan أدخرها إلى يوم العرض والحساب. وأشهد أن سيدنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wasieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah khutba yetu ya leo tazungumzia al-ibra min ghazwati Mu'ta, mafunzo mbalimbali yanayopatikana kupitia vita ya Mu'ta. Kwanza kabisa, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumuogopa. Mchungeni Allah katika nyakati zote na wala msimuasi. Eleweni, vyovyote iwavyo mutakutana naye. Kwa hiyo jiandaeni kwa ajili ya kukutana naye kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema ambayo yatakayowaokoa na adhabu za Mwenyezi Mungu na hasira zake. Lakini pia mujitahidi sana kufanya hayo matendo mema ambayo yatakayosababisha mupate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyotangulia kusema, leo tutaizungumzia vita ya Mu'ta. Na hapa maana yake leo khutba yetu itaelea na kuenda katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake, kwa sababu tunajivunia sana umma huu kwa kuisoma historia za watu wema waliotangulia. Sisi kama Waislamu tunaye kiongozi na mtu shupavu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amefungua kupitia yeye macho ya vipofu wasioiona haki, masikio ya viziwi wasiosikia haki, nyoyo za walioghaflika wasioijua haki. Amewaokoa wengi na kupotea, akawatoa katika viza mbalimbali vya ukafiri na dhulma, na akawapeleka katika mwanga wa imani. Huyo si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ni namna gani ambao unahitaji umma huu, umma ambao kwenye zama zake unaishi katika hali ngumu, mitihani mingi ambayo wamegubikwa nayo, lakini haya yote ukiyarudisha kwenye historia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna ambavyo alivyopambana na mitihani, alivyokuwa anapambana kuitangaza dawa, unaweza ukaona namna alivyokuwa mvumilivu na alivyothibiti na kubaki katika haki. Ni mifano mbalimbali ambayo imo katika historia yake. Naam, umma wa Kiislamu leo ambao unapambana na magumu mengi sana na matukio mengi ya hivi sasa yalivyo mabaya, umma ambao mara nyingine unamkumbuka yule kiongozi mkuu ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake watukufu miongoni mwa Ansari na Muhajirin na wale ambao waliomfuata yeye au waliofuata wao baada yeye kuondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaye radhi. Mwenyezi Mungu katika Surat Yusuf aya 111 anasema, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab, hakika katika visa vyao, mikasa yao, mapambano yao, unavyosimuliwa na kuvisikia au kujisomea, kuna mazingatio makubwa sana kwa wenye akili. Makana hadithan yuftara, sio hadithi za kuzusha tu za kubuni, lakini ni ukweli ambao unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupambanua kila kitu, na ni muongozo na rehma kwa watu ambao wenye kuamini. Ndugu yangu Muislamu, tunaangalia tukio hili, usije ukafikiri ni tukio la kubuni, bali ni tukio hakikia na ambalo lilitokea enzi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vita ya Mu'ta. Hii ni vita ambayo ilitokea, watu wa historia wanasema ilikuwa ni mfungo 7 ama mfungo 8 mwaka wa 8 Hijiria, tokea Mtume amehama kutoka Maka kwenda Madina. Mwaka wa 8 Hijiria ndiyo ilitokea tukio hili au vita hii ya Mu'ta. Baada ya Sulhul Hudaybiyah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anaandika barua mbalimbali kuwapelekea viongozi wa maeneo na watawala wa sehemu mbalimbali, akiwa anawalingania waje kwenye Uislamu na waache ibada za kuabudu masanamu na ibada zinginezo ambazo nje ya Uislamu. Akawa anawataka wajisalimishe kwenye Uislamu, wajisalimishe kwa Allah na wamfuate mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na watoke katika vile viza ambavyo walivyokuwa navyo wanavyoabudu ambavyo si sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa wajumbe waliokuwa wanatumwa kupeleka barua alikuwa mjumbe anaitwa Harith ibn Umair al-Azdi. Mwenyezi Mungu amwie radhi. Mtume huyu alimtuma na barua aipeleke kwa Hirakla kule maeneo ya Sham, au Hirakla Rumi maeneo ya Sham. Harith akatoka na ujumbe wake, kwa maana barua yake aliyopewa na mtume, lakini alipofika maeneo ya Mu'ta akakutana na mmoja wa wafanyakazi Wafanyakazi wale alimkamata na kumfungia kisha akamuua. Lakini pia panaelezwa kwamba mfalme wao alikuwa amewatangazia vita watu wa Madina. Aliwaambia kwamba nitakuleteeni jeshi ambalo hamuna uwezo nalo, tutakutieni adabu na tutakuonesheni kwamba ubaya wa kitendo chenu mnachokifanya, yani ubaya wa kitendo chao ambacho kutangaza Uislamu. Akawaambia tutakufanyeni kitu ambacho mpaka muje muelewe kwamba la taqata lahum biharbi Rum, hakuna yoyote, sio nyinyi wala wengine wowote ambao wana uwezo wa kupambana na Warumi. Hawa kipindi hicho walikuwa ni super power katika zama zao, walikuwa ndio wenye nguvu katika dunia kipindi hicho. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mjumbe wake ameuawa, na kanuni huwa wajumbe hawafanyi nini? Hawauawi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama akawakusanya Waislamu na akawaeleza kwamba mjumbe wake au mjumbe wake aliyemtuma ameuawa, na akawaambia wajiandae, kwa maana akaandaa jeshi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jeshi aliloliandaa kwenda kupambana na wao na hao Warumi na wenzi wao lilikuwa ni jeshi la watu 3,000. Jeshi la Kiislamu, jeshi la Waislamu, jeshi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu 3,000. Na lengo kubwa lilikuwa waende kule wakalipiza kisasi cha yule aliyeuawa, Muislamu aliyeuawa Harith, kwa sababu damu ya Muislamu nafisun, ina thamani sana. Kwa hiyo ameuawa mjumbe, Mtume akapeleka jeshi kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi. Lakini wakati Mtume anajiandaa na jeshi lake, wale kule pia wakapata taarifa na wao pia wakajiandaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaliaga jeshi lake. Jeshi lile Mtume sallallahu alayhi wasallam akalipa makamanda watatu ambao watakaoongoza lile jeshi, na akawaambia nendeni, kama vile ambavyo anapoeleza Bukhari katika Maghazi, anaeleza kwamba aliwaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam nendeni, atakayeanza kuongoza jeshi hili atakuwa ni Zaid. Ikiwa Zaidi kwenye vita akiuliwa, basi uongozi auchukue Jaafar ibn Abi Talib, na Jaafar kama akiuliwa, basi uongozi auchukue Abdallah ibn Rawaha. Jeshi likatoka, lakini lilipofika maeneo ya hayo ya maeneo ambayo ni Mu'ta, alipouliwa yule mjumbe katika ardhi ya Sham, zikawafikia habari kwamba Hirakl Malikur Rum tayari naye ameshuka katika maeneo yale akiwa na watu 100,000. Lakini pia vile vile katika wale ambao washirikina wa Kiarabu nao walikuwepo 100,000 na wengine ambao waliokuwa wanawasaidia. Kwa hiyo jeshi la maadui likawa ni jeshi la takribani watu 200,000 na zaidi, na wale ambao wanawaunga mkono, huku jeshi la Waislamu likiwa na watu 3,000. Hebu tasawar, angalia hapo, jeshi la watu 3,000 linakwenda kupambana na jeshi la watu 200,000 na zaidi. Waislamu baada ya kufika maeneo yale, walipofanya uchunguzi wao na wakagundua hilo, ukawaingia woga kidogo, wakakaa wakashauriana, wakasema tumpelekee taarifa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huku watu wamejiandaa na kuna jeshi kubwa. Kwa hiyo yeye ataangalia namna ya kutuambia kama kurudi au tufanye chochote katika atakachotuambia. Lakini mmoja katika wale ambao walikuwepo katika jeshi ambaye alikuwa Abdallah ibn Rawaha, yeye akawashajiisha wasiandike barua kumpelekea Mtume, bali aliwaambia hivi: ayuhan nasu wallahi inna allati takrahuna lillati kharajtum au lallati kharajtum tatlubun, enyi watu, hakika kile ambacho mnachokichukia ndicho kwa ajili ya hicho nyinyi mmetoka. Si wanachukia kwa maana wanaona uoga kupambana na watu 200,000 wao wakiwa watu 3,000. Anaambia lakini hicho ndicho mlichokitokea, mlichotoka Madina kuja huko kwa ajili ya kupambana. Akawaambia kwamba mlichokujia Ni shahada, kufa mashahidi au kupata ushindi. Ma nuqatilu nnasa biadadin wala quwwatin wala kathra, hatupambani sisi na watu kwa sababu ya idadi yetu sisi ni kubwa sana, wala kwa sababu tuna nguvu sana, wala kwa sababu ni wengi sana. Ma nuqatiluhum illa bihadha dini alladhi akramana Allahu bihi, hatupambani isipokuwa kwa sababu ya kuitetea na kuipa ubora dini hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu nayo. Nendeni, fa innama hiya ihda alhusnayain, si vinginevyo baada ya kupambana itakuwa ni moja ya mazuri mawili mtakayoyapata, imma shahada wa imma dhuhurun, imma kufa shahidi au kupata ushindi. Kwa hiyo hakuna kurudi nyuma. Wakaingia vitani. Ilikuwa ni vita ya ajabu sana kwa uhalisia ulivyo, maana vita ya watu 3,000 wanapambana na watu 200,000 na zaidi. Lakini hili hakuna ajabu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na Waislamu, kwa maana yuko pamoja na Waislamu. Nani ambaye atakayeshindwa kuwafurusha kama sio Allah subhanahu wa ta'ala? Nani ambaye atakayewaogopa wao na kuwapa ushindi Waislamu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya akiwaambia, alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa fa in yakum minkum mi'atun sabira yaghlibu mi'atayn. Sasa hivi Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyeni wepesi kidogo. Ameelewa kuna udhaifu fulani kidogo wa kibinadamu, lakini eleweni kwamba kukiwa na wapiganaji wavumilivu 100 wana uwezo wa kupambana na wapiganaji maadui 200, na kama wakiwa 1000 basi wana uwezo wa kupambana na 2000 kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ma'a sabirin, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wenye kuvumilia. Ndugu zangu Waislamu, tunakwenda kwa ufupi, tunakatisha. Baada ya hapo vita ikaanza. Akachukua uongozi na bendera Zaid bin Haritha, akapambana, kwa maana akawa ni kiongozi wa kwanza, kamanda wa kwanza, akapambana na watu wake. Zaidi akauliwa. Baada ya kuuliwa akachukua uongozi Jaafar kama alivyoelekeza Mtume. Jaafar naye akapambana, ukweli wa kupambana, akauliwa. Maana Jaafar alipambana ambaye ikafikia muda ule mkono alioshika bendera ukakatwa, akashikia mkono wa pili nao ukakatwa, akaikumbatia ile bendera akawa nayo hivi ili isianguke chini, lakini mwishoni akaja akapigwa mpaka naye mishale mpaka akawa amekufa. Kisha wakamuona au wakamchukua kiongozi wa tatu ambaye ni Abdallah ibn Rawaha, naye pia akauliwa. Makamanda watatu aliyowaweka Mtume wote wameuliwa, na vita bado ikawa ni ngumu. Kikaendelea nini? Watu wakataka ushauri, tufanyeje? Mwishoni wakaamua kwamba wampe uongozi Khalid ibn al-Walid, kwamba yeye ndo awe kamanda wa jeshi. Khalid ibn al-Walid wanasema ameenda kwenye vita ile takriban ana miezi 5 tokea amesilimu. Takriban ana miezi 5 tokea amesilimu. Maana alisilimu baada ya ile sulhul Hudaybiyah. Kwa hiyo Khalid ibn al-Walid lakini alikuwa ni kamanda jasiri wakati kabla hajaingia kwenye nini? Kwenye Uislamu. Kwa hiyo anajua namna ya kuongoza majeshi kwenye vita. Kwa hiyo wao kwa kuwa walikuwa wanamjua ni mtaalamu, wakaona wampe hata kama ni mgeni katika nini? Katika Uislamu. Khalid ibn al-Walid kwa kweli akatumia mbinu. Mbinu aliyoitumia, aliamua kugawa lile lile jeshi lake, aliligawa pande nne: kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Kwa hiyo watu wakawa wanatokea upande wa huku na wengine upande wa huku wakiwa wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Kwa hiyo maadui wale wakawa kila upande wanausikiliza au kila upande wanasikia nini? Wanasikia sauti za Waislamu wanakuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akaingiza woga katika nafsi zao. Wakasema tayari wamepeleka taarifa, Muhammad keshaongeza jeshi, ukawaingia woga, wakakimbia wakarudi katika miji yao. Ndugu yangu Muislamu, wakati vita hii inaendelea kule katika uwanja wa vita, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa Madina na akawa amekusanya watu, akawa anawaelekeza kile kinachoendelea, lakini yeye alikuwa anapewa wahi kinachoendelea ni kitu gani. Kwa hiyo akawaambia, alikuwa ameanza Zaidi ameuliwa, amekuja Jaafar naye pia ameuliwa, Amekuja Abdullah bin Rawaha naye pia ameuliwa, lakini mwishoni pia akaja nani? Khalid ibn al-Walid. Ndugu yangu Muislamu, baada ya hapo jeshi lile kukimbia kwa mbinu zile za Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid akakusanya askari wake na akarudi nao maeneo ya Madina. Akarudi nao Madina na wakaja kupokelewa pale Madina. Ndugu zangu Waislamu, hebu angalieni namna ambavyo hali ilivyokuwa. Nimekileta hichi kisa au kwa maana vita hii kuisimulia ili kila mmoja awe makini na mimi, na kila mmoja huwa anapenda pale ambapo kitu kinaposimuliwa, hasa historia. Nimeileta kwa ufupi kisa au vita vya Mu'ta ili kila mmoja awe ameelewa na awe pamoja na mimi kipi tunachokilenga ndani ya khutba hii. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa Madina tayari taarifa wanazo kwamba Waislamu wanarudi waliokuwa kule vitani. Wanawake na watoto na baadhi ya wanaume ambao dhuafa walibaki pale Madina hawakwenda vitani, wakawa wamekerekwa, wameumia, wamekasirika. Kwa nini makamanda wa Allah warudi Madina bila kukamilisha lengo alilowapelekea Mtume? Mtume aliwapeleka kwa lengo la nini? Kulipiza kisasi, kwa sababu mjumbe wa Mtume amefanya nini? Ameuawa. Kwa nini hawakukamilisha lengo, wanarudi Madina? Hivyo kilichofuata, wale watu wa Maka, watu wa Madina, kwa maana wanawake wa Kiislamu na watoto, wakakaa kwenye ile milango ya kuingilia kwenye mji, kwenye malango ya kuingilia kwenye mji. Kama sisi sasa hivi maana unakuwa hakuna malango, kuna yale mabango utakuta bwana, sasa umetoka Kilolo umeingia Iringa, si umetoka Morogoro umeingia Iringa, maana yale ndio maeneo ya kuingilia kwenye nini? Kwenye mji. Sasa pale maeneo ya kuingilia kwenye mji wakakaa wale watoto na wanawake na wale baadhi ya madhuafa arrijal, wamekaa wakati maaskari wanaingia wale wanajeshi, wakawa wanawaambia maneno haya, ila aina ya furar, ila aina ya furar. Walikuwa wamekaa wameshika michanga, wanaomwagia michanga, na huku wanawaambia maneno haya, mnakwenda wapi nyie mliokimbia kwenye uwanja wa vita? Mnakwenda wapi? Hivi haikuwezekana nyinyi kuuawa kama walivyofanya wenzenu mkafa mashahidi? Ila aina ya furar, mnakwenda wapi nyinyi mnaokimbia kwenye uwanja wa vita? Angalia, Khalid ibn al-Walid alifanya mbinu mpaka ameliokoa jeshi, lakini jeshi linavyopokelewa Madina na baadhi ya watu ambao wamekerekwa, wanawaambia nyinyi mmekimbia kwenye uwanja wa vita, msirudi hapa, mmefuata nini? Wanawake wajifungia milango, hakuna wanaume kuingia. Watoto wanaomwagia michanga wazazi wao. Ndivyo wanavyowapokea makamanda, ndivyo wanavyowapokea wanajeshi. Hali ikawa ngumu mpaka jambo hili akaja kulimaliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ingawa riwaya zinasema kwamba kuna baadhi walikimbia kabla ya muda ule, wakawa wanasema kwamba hawa ndio walikuwa wanazomewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka akarudi, akatoka akaja kuwaambia, kwa maana kuja kutuliza ile hali, akawaambia hivi, bal hum al-karrar insha Allah. Anawaambia kwamba hawa sio furar, bal humul karrar, hawa sio waliokimbia uwanja wa vita, bali hawa ni karrar. Neno hili karrar kwenye lugha ya Kiarabu linatumika mara nyingi kumuelezea mtu ambaye mwenye nguvu, mtu ambaye anapambana na ujasiri. Maana yake ni kana kwamba anawaambia kwamba hawa ni washindi na wala sio nini, sio waoga waliokimbia.
Ndugu yangu Muislamu, haya ni maelezo mafupi ya hii vita ya Mu'ta. Hebu tuirudishe kwenye uhalisia wa maisha yetu. Manake wengi huwa tunaona kwamba tukisimulia visa hivi katika sira ya masahaba au sira ya Bwana Mtume, kila mmoja anaona ni histori tu imesimuliwa na imeisha, kwa sababu waliokuwa wanafanya wameondoka. Sisi tuliopo sasa hivi ni kama vile kazi yetu ni kusikiliza basi. Ndugu yangu Muislamu, kwanza hebu tujiulize sasa hivi, kama hawa walifukuzwa wakawa wanazomewa, mnakwenda wapi? Mtume amewaita karar kwamba ni majasiri, lakini watu wa Madina, wanawake na watoto, walikuwa wanawazomea waume zao na baba zao, wanawaambia nini? Furar, waoga, wamekimbia. Hivi ndivyo walivyokuwa wanapokelewa. Hebu tujiulize mimi na wewe, tujiulize mimi na wewe, mathalani kuna muhadhara, acha vita, muhadhara, au mathalani swala imenadiwa, adhana, upo nyumbani, unaambiwa toka uende ukasali, kutoka hutoki, lakini wewe utokaji wako pengine umetoka kwenda kuangalia mpira, umetoka kwenda kwenye mkutano fulani, umetoka kwenye jambo fulani, kwenye kikao, kwenye nini. Je, ukirudi unapokelewaje? Muhadhara wewe uko nyuma, hutaki kwenda. Makongamano ya Kiislamu wewe uko nyuma, hutaki kwenda. Madarasa ya elimu ya dini mbalimbali wewe uko nyuma, hutaki kwenda. Pengine hata siku ya Ijumaa msikitini hutaki kwenda, na hata ukienda pengine unakwenda unasubiria hutuba hiyo inamalizika ndio wewe uingie msikitini, uwe wa mwisho kuingia, halafu uwe wa kwanza kutoka. Unavorudi nyumbani unapokelewaje? Pengine ukirudi tu na kitu mkononi na mabusu mengi kwamba umefanya kitu cha ajabu, umefanya kitu cha maana sana. Ni wangapi ambao wanasema subiri nikafanye mambo yangu kidogo ya usanii? Manake aende akafanya ubadhirifu, aende akaibaibe, aende akanyang'anya, akadhulumu. Akirudi arudi na kitu, anakuja kupokelewa vizuri. Leo imekuwa kawaida. Pengine mtu anatoka, anavyorudi nyumbani kwake, anapokelewa na mtoto wake, na anampokea nini? Anampokea pengine na nyimbo, ziwe taarabu, ziwe nyimbo wanazoita za kizazi kipya. Anapokelewa na nyimbo. Halafu mzazi anapopokelewa vile, mzazi anaanza kufurahi, anasema mtoto wangu wallahi ana kipaji kweli kweli, kwa sababu kampokea na wimbo. Pengine wimbo ndio kwanza unatoka, hujamaliza hata mwezi, mtoto kesha ushika kichwani. Tumemwandalia mazingira ya ushike. Hebu jiangalie, hebu jiangalie ndugu yangu Muislamu. Umetangaziwa pengine kuna kazi ya kujitolea, kama ni msikitini au sehemu fulani, twendeni tukafanye usafi, twendeni tukajitolee nguvu kazi. Kila mtu anakaa nyumbani na anasifiwa, ah bwana, ukienda huko muda mwingine kazi ya msikitini hizo, kuna watu watalipa, wameshalipa hela nyingi huko, watafanya tu. Unapewa maneno ya tashjii, unashajiishwa ulichokifanya kiko sahihi. Lakini kumbe wallahi ndio matokeo yake hapa tulipofika sasa hivi. Tunaangalia hatujui tumejikwalia wapi. Tunaangalia tulipoangukia, tulipojikwaa hatujui. Tumeipa nyuma, tumeiweka nyuma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuipi kipaumbele. Yule ambaye anaileta udhaifu hapaambiwi ule ukweli kwamba unachokifanya sio sahihi, bali anasifiwa. Lakini kumbe sifa yake anayopewa, matokeo yake nyuma inafanya nini? Inakuja kuudhoofisha Uislamu. Ndugu zangu, hii vita ya Mu'ta, hebu itupe tufundisho sana. Usitegemee kwamba watu wengi wanafanya, bali wewe fanya kwa sababu Allah ndiyo ametaka ufanye hivyo. Usisubiri mpaka watu wengi, fanya kwa sababu Allah ametaka hivyo ufanye. Kwa nini sisi Waislamu tuna shida gani hatushiriki kwenye mambo mbalimbali ya Uislamu? Kwenye madarasa ni wavivu, kwenye mihadhara ni wavivu, kwenye kazi za kujitolea ni wavivu, kwenye sadaka ni wavivu, kwenye sijui ni wavivu. Tumekuwa wavivu, lakini kwenye kulaumu tumekuwa mbele sana. Kwa nini? Tusimpe adui kicheko, tusimpe adui kupumua. Sisi wenyewe tunatakiwa tujirekebishe. Angalia yule Abdullah bin Rawaha alivyowaambia wale, tusimwandikie barua mtume kwa sababu kilichokutoeni kwenu ndicho mnachokichukia. Waliandika baada ya pale, waliona kumbe kweli tumekuja kupambana. Ghazwatu Mu'ta.
Vita ya Mu'ta ambayo ilitokea mwaka wa 8 tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Ndugu yangu Muislamu, hebu tujitahidi sana kwenye Uislamu wetu. Tunapoizungumzia vita, yawezekana kipindi kile watu walikuwa wanakwenda kwenye uwanja wa vita. Sasa hivi anza na nafsi yako, anza wewe mwenyewe kupambana na nafsi yako. Nafsi ambayo mara nyingi yenyewe inakuamrisha na kukusonga songa na kukupendeleza sana kufanya mabaya kuliko mazuri. Kwenye mazuri na kurudisha nyuma, watu wapo wengi watafanya. Kwenye mabaya ndio inakuhamasisha, bwana lazima ufanye. Haiwezekani akuzibi. Yaani wewe uje usimuliwe. Kwa nini usimuliwe wakati wewe mwenyewe upo? Lakini kwenye akheri nafsi inakwambia wapo watafanya, mbona hakuna shida. Hebu tuzibadilishe nafsi zetu, tupate fundisho kubwa kupitia vita hii, namna ambavyo masahaba walivyofanya, namna ambavyo walivyorudi Madina, walivyopokelewa, na namna ambavyo alivyokuja kuituliza hali ile Mtume alivyoelezea wale watu. Wanawaambiwa furar, waoga wanakimbia, lakini Mtume anawaambia wale ni karar, ndiyo mashujaa. Hebu tubadilike ndugu zangu Waislamu. Hizi historia tunavyoziangalia zisije tu zikaona historia zimezisimulia tukaweka kwenye vichwa vyetu, bali tupate mafundisho na mafundisho hayo tuje tuyafanyie kazi. Kwa nini unaridhika mtoto wako haendi kusoma, haendi madrasa? Kwa nini uridhike? Jiulize wewe mwenyewe kwamba mtoto wangu ametingwa shule, shule kweli kweli ametingwa, lakini huyo mtoto alitingwa shule, wewe kwa nini usimwekee muda? Mbona huo muda wa shule, muda wa ziada umekubali kumwekea? Muda si unajulikana shule mwisho saa 9, lakini mbona anarudi saa 12? Mbona anarudi saa 1? Na wewe mzazi umeridhika. Kwa nini usiweke muda wa ziada mtoto wako kusoma dini? Kama wewe unajua sasa hivi akiwa ni mdogo ndio muda wa kujifundisha, kwa nini sasa hivi ajifundishe kitu kimoja asimjue Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtoto huyu akija kukuimbia nyimbo utaona ajabu. Ni kweli utamwambia mtoto wangu ana kipaji. Yule ambaye atakayerudi anakusomea pengine dua ya kulala tu, utamwambia mtoto huyu bana, na wewe hizo dua zako hizo, na wewe bana, hebu tuliaga kwa sio ukatuletea shida usiku, sisi tukashindwa kupata usingizi. Amekusomea dua ya kulala kwamba anaijua, wewe unamwambia bwana, usije ukatuletea shida kwenye usingizi usiku sisi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako jambo lile pengine halipo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzindue, tuipende dini na kuifanyia kazi na kuitetea. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.